Taarifa kubwa ni kule mkoani Manyara ambako tunaambiwa kwamba idadi ya waliofariki dunia na waliojeruhiwa kwenye maporomoko ya matope kwenye eneo la Katesh na Gendabi huko wilayani Hanang inazidi kuongezeka, wakati huu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa anawasili huko kuwajulia hali waathiriwa, lakini pia kukagua athari zilizojitokeza. Ongezeko hilo linakuja wakati ambapo mapema leo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt.Hussein Mwinyi ametoa salamu za pole kwa wananchi waliodhurika katika tukio hilo, ambapo ujumbe kama huo pia umetolewa na Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Wakizungumza na waandishi wa habari mapema leo, mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amesema vifo vimefikia 49 huku naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel akisema majeruhi ni 93.
Toka mwanzo kabisa maelekezo yametoka na rais wetu aliwezesha resources. Kwa hiyo wakati janga tu tulipotokea na waziri wa afya alivyotoa maelekezo, imekuwa ni rahisi sana kupatikana resources, na wakati huo huo mkuu wa mkoa kusaidiwa kila kitu ambacho kilihitajika kwa upande wa afya. Mmeona sasa tuko hapa na mganga mfawidhi wa Dodoma na madaktari wengine kutoka Arusha wapo, madaktari wengine kutoka Singida wapo, na mganga mkuu wa Dodoma yeye ni daktari bingwa wa mifupa. Kwa hiyo amekuja na leo akitoka, tukimaliza kuzungumza hapa, anaingia theater kwa ajili ya kufanyiwa wagonjwa watatu upasuaji.
Timu ya mkoa iko vizuri, lakini pia tumeona ni vizuri sana tukawaongezea nguvu, kwa kuwa pia huwezi kuachia wenyewe, watachoka. Kwa hiyo kuna madaktari 10 wanatokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, lakini pia na 12 kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Tayari wameshafika na hao wameungana pamoja na madaktari na wauguzi na watumishi wa hospitali ya mkoa wa rufaa ya mkoa wa Manyara kuhakikisha kwamba majeruhi wetu wanapewa huduma inayostahiki.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.